Mtazamaji wa Udambwi Media, mtazamaji wa Jumo Online TV. Tupo jijini Mwanza na tupo na shabiki ndakindaki wa Young Africans ambaye alitembea kwa mguu kutoka hapa jijini Mwanza mpaka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kushuhudia siku ya Mwananchi Day kule jijini Dar es Salaam. Alianza safari yake tarehe 29 ya mwezi wa 6 2022, na safari yake ilimalizika tarehe 3 ya mwezi wa 8, siku 36 akiwa njiani kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kushuhudia siku ya Mwananchi Day. Tupo naye hapa na alikutana na changamoto mbalimbali, lakini pia kuna mengi zaidi ambayo anakwenda kuyazungumza, mengi zaidi ninavyokuzungumzia, mengi zaidi, ana mengi sana ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na safari yake nzima, lakini na mapokezi ambayo aliyapata huko jijini Dar es Salaam, makao makuu aliyofika kwa ajili ya kushuhudia siku ya Mwananchi Day. Jina langu ni Vincent Muganyizi, ukipenda unaweza kaniita Senti 11 au mpoaji. Mtazamaji wa Udambwi Media na Jumo Online TV. Tupo naye hapa bwana Meshaki Maziku. Meshaki Maziku, karibu sana.
Asante sana.
Tumekuwa tukishuhudia watu mbalimbali wakiwa wanatoka mikoa mbalimbali kutoka Dodoma kule tulisikia mtu alienda Dar es Salaam, lakini kuna mwingine ambaye alitoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya ni michezo hiyo hiyo ambayo ilimfanya aelekee kule, lakini alikuwa na nguvu, mzima wa afya, akiwa iko safi kabisa. Wewe ni mlemavu wa macho, huwezi kuona tunasema. Uliwezaje kufanya kitu kama hiki, kutembea kwa mguu kutokea hapa jijini Mwanza mpaka Dar es Salaam?
Kwanza niliamua nikaweka nia. Kwa hiyo penye nia pana njia, basi nikafika na nilijitia nguvu na niliwezeshwa pia na dawa. Nilikuwa nikimeza diclofenac na nilikuwa natembea bila shida kupitia fimbo hii. Najua hii fimbo inanielekeza hapa kuna shimo, hapa kuna daraja, hapa kuna bamzi. Naona kwenye vipref TV ni njia panda, nilikuwa naulizia, wananielekeza vizuri mpaka nilifika. Ila changamoto niliyoipata kijiji cha nani niko Tabora, kijiji kimoja cha Makomelo, nilishangaa gari inakuja hivi mbele yangu hivi ili nipishane nayo. Sasa nilikuwa nipo kwenye kasi na mimi ile nanyanyua mguu wa kulia, nikashangaa na kanyaga hewani, nikadumbukia ndani ya daraja.
Pole sana.
Lakini nilinyanyuka, sikuumia, nikaendelea na safari.
Safari ikaendelea.
Sijawahi tena kudumbukia.
Nyakati za usiku ilikuwa inakuwaje? Ni muda gani ambao ulikuwa unachukua kwa ajili ya kupumzika?
Na nyakati za usiku nilikuwa sitembei. Yaani safari hata kama ilikuwa nikichelewa inaishia saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Kwa hiyo ninapokelewa pale na wanayanga vizuri na ninalala. Na niwasifu watu wa wote wa Yanga walinipokea vizuri. Japokuwa kuna sehemu zingine nilipata changamoto, haimaanishi kwamba hakuna sehemu nilizopata changamoto ya wanayanga. Mfano pale pale Malendi Singida, wanayanga fulani wakanipokea vizuri. Jamaa mmoja akaja akaanza na yeye anajiita yeye mwananchi, akaanza kuniambia si mimi tapeli, mimi si mjanja mjanja. Nikamwambia sasa poa.
Watu walikuwa hawakuamini.
Naona. Lakini nikatoa kadi yangu ya Yanga bado. Unajua kila mtu tunatofautiana akili. Ndio maana hata pale Singida mjini nilipokelewa na mwana Simba kwa sababu ilikuwa usiku. Mwana Simba akasema ngoja mimi kesho ndo nitakupeleka tawini kwa sababu sasa hivi ni usiku, akanihifadhi. Ndugu yangu yuko vizuri sana, ni mwana Simba mtani.
Shabiki mzuri sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo maana kwa sababu nimeona mengi, mimi ni mwana Yanga niliyemeza sumu ya Yanga. Kwa hiyo hii sumu haiwezi kutoka ndani mpaka hata kwa maziwa haiwezi. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini ninasema hivi, mimi Simba ni rafiki zangu, ni watani. Ila tukifika pale dimbani brother, tusameane, mahela na kuwekeni mbili hivyo mjue. Unaona? Na mwisho wa siku nawaambia kabisa kwamba ndio maana sasa hivi kampeni yangu imebadilika. Ilikuwa tokomeza ushabiki mandazi ndani ya Yanga Afrika, ila sasa hivi naomba niseme kama tokomeza ushabiki mandazi katika soka.
Sawa sawa, ni ndugu Meshaki Maziku, shabiki ndakindaki wa Yanga ambaye alianza safari yake hivyo, lakini tuelekee kule sasa jijini Dar es Salaam.
Yes.
Lakini baadaye pia tutakuja kuzungumzia hiyo kampeni yako ambayo umeianzisha sasa hivi. Mapokezi ya kule Dar es Salaam baada ya kuwa umepita mikoa mbalimbali na kufika pale Dar es Salaam, mapokezi ya pale makao makuu ya Yanga yalikuwaje?
Nilipofika Kariakoo nikamwomba mtu anielekeze.
Makao makuu. Akanipeleka pale makao makuu, baadhi ya watu walikuwa nje ya ofisi pale, wakaniambia ah, huyu ndo mwana Yanga bwana, tumemuona alikuwa hivi na hivi na hivi anatembea na kumbe leo amefika, asante sana. Basi ingia kwanza ofisini. Ofisini pale katibu kidogo ikawa changamoto, na alivyokuja ndugu mwingine wakaanza kumwambia kwamba yule ndugu anichukue akae na mimi mpaka Jumatatu ndo alete kwenye uongozi. Mimi nikamwambia mimi nimekuja klabuni kama matawi yangu ya Yanga alivyokuwa akinipokea, na nyie naombeni tu mnipokee kwa sababu huyu
Ni lengo yani nataka pia nifahamu hapa na watazamaji wetu wa Udambwi na Jumuiya Online TV waweze kufahamu lengo hasa la wewe kutembea kwa mguu kutoka jijini Mwanza kuelekea kule Dar es Salaam lilikuwa ni nini?
Lengo kwanza lilikuwa ni kufika siku ya Mwananchi Day, na nashukuru kwa sababu lilitimia. Lakini lengo ambalo malengo ambayo hayakutimia ni moja, ikiwa ni kuyagusa makombe yangu yaliyopita na mpaka sasa hivi yamejiongeza na langao tena jingine limejiongeza, lakini hayakutimia hayo mambo kwa sababu niliacha tukiyafuatilia kwa sababu niliona kama klabu ina watu wana maandalizi mengi na sio jambo la mimi kulaumu, lakini mwisho wa siku ipo siku nitayagusa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuyagusa makombe yangu, nifurahi nayo, niyaombee ili yaendelee kumiminika na niaguse ni mbele ya uongozi, niupongeze pia uongozi, lakini haikutimia. Lakini ile lengo la kuingia siku ya Mwananchi Day lilitimia, lakini ambacho hakikutimia ni kuzungumza siku ya Mwananchi Day. Nilitamani sana nizungumze, lakini basi Mungu hakupanga nizungumze, lakini nilitamani sana iliwe jambo kubwa, kwa sababu nimelifanya kutoka Mwanza mpaka Dar, sio mchezo. Ningepewa nani nizungumze, nielezee safari yangu, lakini nafikiri pia kwa sababu tulifungwa pia kidogo kila mtu naona tulikuwa tunapitia njia yake tu, uwanja ulibana.
Okay, sawa, nashukuru Bwana Meshaki. Sasa tuendelee na mapokezi mazima ya pale tawi kuu ulivyofika makao makuu ya Young Africans. Mapokezi yalikuwaje na watu ambao walibahatika kuonana nao na kuzungumza nao?
Sasa baada ya hapo sasa sintofahamu ile, mzee Msumi ndo akatokeza akanichukua maelezo akasema subiri. Kesho yake akanikutanisha na Engineer Hersi mwenyewe. Nikashangaa tu mimi nimepigwa bega. Akaniambia mimi ndo mzee Msumi bwana, nimefuatia swala lako hili hapa. Huyo hapa engineer. Ah, huwezi amini bwana. Engineer mwenyewe bwana. Nikampa mkono bwana, naye akanipa mkono yani. Ah, tumeshikane.
Uliwahi kuonana naye mara?
Hapana, hapana. Yani hiyo brother, yani hiyo safi sana hiyo, engineer mwenyewe kabisa ndo mara ya kwanza surprise hiyo. Naona. Sasa engineer katika yote akaniambia ulikuja Mwanza mpaka Dar es Salaam, ulitoka Mwanza mpaka Dar es Salaam hapa kwa miguu, utarudi na ndege. Moja hilo.
Chopa. Unapanda hewani.
Lakini kitu cha pili alichoniambia, nitakukabidhi kadi ya Yanga kitaifa. Lakini kitu cha tatu alichoniambia, akanipa jezi. Amenipa jezi ya Yanga Afrika ya njano na Abastalimba akanipa. Zote ni mpya za msimu huu, na Abastalimba akanipa ya kijani. Lakini kitu kingine akaniambia kwenye gharama zote za maisha hapa Dar es Salaam, mimi wewe ndio umekuwa mgeni wangu, mimi ni mwenyeji wako.
Chakula,
kila kitu. Naona akafanya yeye. Na pia akaniambia kwamba nitakaa na wewe hapa, mimi hapa wewe uwanja siku ya Mwananchi akaniambia hivyo.
siku ya Mwananchi,
Kwa hiyo nashukuru Engineer Hersi alinipokea vizuri sana na kila kitu akafanya kwangu, na mpaka leo mimi naamini kila kitu engineer amefanya juu yangu, hata kama kuna vingine havikunifikia, ila tu sijui tu havikunifikia kwa sababu gani, lakini mimi naamini kila kitu.
Kuna vitu havikufikia.
Nahisi na sio hisia tu, ni hivyo tu kabisa
kwamba kuna baadhi ya vitu havikufika. Aha, ni vitu gani hivyo ambavyo unahisi labda havikufika?
Kwanza engineer baada ya
Kwanza ulikuwa unapata muda wa kuwa naye, kuzungumza naye, au baada ya kuwa ameonana na wewe ile siku ya kwanza akawa ameendelea mambo yake akakabidhi kwa watu wengine?
Alinikabidhi kwa watu wengine Kama msimamizi wangu.
Alikabidhi kwa watu wengine. Ila alitoa kwamba maagizo kwamba gharama zote,
kila kitu, akasema kila kitu atafanya.
Ndio.
Mpaka akasema utaondoka na ndege na nitakupa nauli pia ya kutoka huko Mwanza mpaka wapi? Mpaka Kahama, kwa sababu ni mtu wa Kahama. Naona kwa Nyumbani mimi ni Kahama.
nyumbani ni Kahama. Sawa sawa. Ulikuwa unalala sehemu gani?
Nilikuwa nalala hoteli moja inaitwa Nipe Jina.
Ndio.
Nipe jina pale Dar es Salaam, ipo sijui Kigogo, si karibu na shule gani ile. Nipe jina hapo. Vizuri kabisa, yani alinichukulia sehemu nzuri kabisa, nikalala vizuri, nikala vizuri, nikanywa vizuri. Na hiyo ilikuwa ni kuanzia siku ya Alhamisi.
Ndio.
Ile ilivyofika Jumanne ndo nikaitwa ofisini, akaniita ofisini kwenda kuongea naye, engineer mwenyewe.
Engineer mwenyewe. Ndio.
Sasa mimi naona kuna vitu kama vile havikwenda sawa, kwa sababu mimi unajua mimi na nilifurahia kwa sababu mimi nimekuwa mgeni wa engineer. Ni bahati kwangu.
Bahati kubwa sana, bahati, na wanatamani pia kuweza kuwa mgeni wa engineer.
Ni wengi sana wamesafiri, ni wengi sana wamesafiri safari kama hizi hawajakutana na bahati ya kuonana na rais wa Yanga.
Ndio.
Ila mimi. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu.
Ndio.
Sasa hiyo Jumanne hiyo nimefika pale, naona engineer akawatuma watu akanifanyia interview. Katika kunikabidhi kadi ya Yanga akanikabidhi yeye mwenyewe akapiga picha. Sasa yule ndugu aliyepewa nisimamie
Ambaye ndo alikuwa kama anakuongoza. Ndio.
akanitoa kwa haraka sana mbele ya engineer, wakati kuna vitu vingine engineer bado najua nilikuwa nina maongezi naye kama mgeni wangu, hata sikumuaga. Unaona,
Ulikuwa unatakiwa uzungumze naye. Kwa hiyo hukupata nafasi tena ya kumwaga.
Sikupata nafasi kwa sababu yule ndugu alivyonitoa kaenda akaniweka pembeni, kuja ananiambia nimemaliza kila kitu, twende. Unaona?
Kwa nini sasa ukusema bana mimi nahitaji kuzungumza na engineer, kuna mambo bado na
Nilisema lakini bado akasema amemaliza kila kitu. Kwa hiyo basi
ungepata nafasi ya kuagana naye pale au ungepata nafasi ya kuzungumza yule ndugu akiwa hayupo. Najua pia engineer itamfikia video hii. Ulitamani ungeongea naye nini au ulitamani kumwambia nini?
No, nilitamani kumwambia kwamba mimi ni mwana Yanga na nilitamani zaidi kwa kabisa kabisa kwa dhati kwamba mimi sitafuti, ningemwambia engineer kwamba mimi sitafuti maslahi yangu.
Ndio.
Ninapenda pia mimi nilete wanachama ndani ya Yanga. Sasa tukio langu lilikuwa kubwa. Ni producer, ninaweza kupiga beats, ninaweza
Unawezaje kufanya hivyo wakati uwezo wa kuona shida?
ninafanya, na baada ya hapa mtaona live itabidi tufanye
Tufanye.
nipate kinanda hapa, mtanichukua, mtaunganisha na hizi habari ili watu waamini ninachokisema.
Ndio. Unachokifanya.
Na mimi ni producer, naweza kabisa kutumia laptop machine, naweza kabisa kutumia sound card, mic.
Kweli bila huoni, lakini unaweza kufanya hivyo.
Hamna shida kabisa, hamna shida. Na kinanda pia napiga na natengeneza beats kama kawaida.
Kweli?
Kwa hiyo ijapokuwa sina nini nyenzo, lakini ieleweke kwamba nilipata kinanda 2018 kupitia support ya watu walinisupport nikapata kinanda. Lakini kinanda tu pekee hakitoshi, inahitajika nipate sound card, inahitajika nipate laptop machine, inahitajika nipate monitor speaker na mic kwa ajili ya kukamilisha kazi yangu ya producer. Kwa hiyo yote mwenye kupenda pia kunisupporti anisupporti. Na vile vile mimi ni muimbaji, kwa hiyo napenda nipate management, maana hivi hivi siwezi kutoboa peke yangu, kwa vyovyote vile lazima nipate management.
Tatizo hili la ulemavu wa macho ulilipata lini?
Niliugua surua nikiwa tu na miezi 9.
Ukiwa mtoto mdogo.
Nikiwa mtoto mdogo, lakini nilisoma mpaka elimu ya form 4. Kwa hiyo nikasoma pia chuo cha muziki Shinyanga Vijana Center na mambo mengine hapa hivyo, nina vipaji vyote vya muziki na rekodi, yaani na kutengeneza audio, labda video ndo siwezi.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi ukipata nafasi ya kukutana tena na engineer, unaweza ukamuomba nini kuhusiana na kipaji chako?
Mimi cha kumwambia mimi awe manager wangu tu.
Awe manager wako.
Ani manage tu, aone mabalaa nayoyafanya.
Lakini pia kwa watu ambao wana uwezo.
Wote hao najua wote hao wanaimba sinani katete mayele makolo, wanaona bora funge mwingine kuliko mayele nene, vitu hivyo vyote na mimi ninavyo, ila ndo hivyo sijawezeshwa tu.
Ndio. Unaweza ukatengeneza kitu kikakaa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukipewa nafasi ya kutengeneza wimbo mpya kabisa wa wananchi, unaweza ukatengeneza kitu kizuri.
Kama kawaida. Kitu kinaitwa Yanga mchaka mchaka. Na kitengeneza hicho kinaitwa Yanga mchaka mchaka.
Yanga, kuna kazi huko unaifanya? Kuna kazi unaifanya kuhusiana na Yanga?
Kuhusiana na Yanga mchaka mchaka na ndo maana kwa sababu ya uhaba wa pesa na mambo mengine, kila kitu ni mpaka kushikwa mkono. Ishara Mungu naamini mimi na nishasema kabisa kwamba mimi lazima nitoboe, hata kama shetani atakinga, lakini lazima nitoboe. Naamini tu ipo siku nitakutanishwa na yule ambaye ni special kwa ajili ya mimi kunimanage.
Sawa sawa. Sasa Bwana Meshack Maziku, zungumza sasa na wananchi, zungumza na wanasimba, zungumza na watu wote ambao wanatazama Jumo Online TV, wanaotazama Udambwi Media, zungumza nao, uambie chochote ambacho unatamani kuambia.
Yeah, mimi bwana, Naomba tuwe kitu kimoja. Baada ya hapa tusigawanyike, tuwe kitu kimoja. Tuelewe tu kwamba safari ya maisha ya mwanadamu ina mapito mengi, na ili uweze kuwa star na ili uweze kujulikana na ili uweze kufahamika, lazima ufanye mabalaa, lazima ufanye vitu vikubwa, na lazima upitie pia katika changamoto nyingi. Litatokea hili, lakini mwisho wa siku ni kuvumilia. Usije ukawaza tufike kule tunakoenda.
Tufike kule tunakoenda.
Usije ukawaza kujinyonga. Kupitia mimi naombeni yoyote mnisapoti, nipate tu nyenzo, muone mabala yangu. Mimi nipate tu nyenzo ambazo zinatakiwa nizipate. Na mwenye kunisupport iwe ni mwana Simba, iwe ni mwana Yanga, ni support, iwe ni mwana Ruvu Shooting Masaubwile, iwe ni yule kule nani kule Azam kule Bakresa, na wengineo, iwe ni kwa rafiki yangu Mo Dewji, kule kwa watani kwa nilimchapa kule 2-0 kule.
Matani wale.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnione. Mimi naamini kabisa nina vitu, ila sijapata tu wa kuvitoa hivi vitu. Unajua mwisho wa siku vitu hivi huwezi ukisimama peke yako, lazima kuna watu wakushike, kuna watu wakushike mkono.
Kuna watu wa kushike mkono.
Kwa hiyo basi mwenye kuwasiliana na mimi anaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0742 38 04 63. Naona napatikana muda wote, masaa yote niko hewani.
Unapatikana muda wote.
Mwenye kuweza pia hata kunisapoti niweze kununua vyombo nyenzo zilizobaki, maana na kinanda tu nyenzo zilizobaki, anaweza akanisapoti na jina litatokea kwenye M-Pesa ni hiyo hiyo Meshaki na Mabala Maziku.
Maziku.
Kwa hiyo tuko Mwanza.
Tupo Mwanza sasa hivi, safari ya Kahama ni lini?
Safari ya Kahama safari ya Kahama nilitulizwa hapa kidogo na fundi dogo. Huyu fundi dogo hapa kwenye kampuni yake ni rafiki yangu toka 2015 tunafahamiana. Kwa hiyo basi baada ya kumueleza akaniambia basi njoo upumzike kwangu hapa, wakati pia unasikilizia sikilizia na unatafuta connection ya waandishi wa habari. Nafikiri kwa sababu niwapata nyie sasa nimezungumza, basi nafikiri muda wote kesho natarajia kuwa Kahama nifike pale kwa ajili ya majukumu mengine.
Una simu unatumia mwenyewe?
Simu natumia mwenyewe.
Unawezaje kutumia simu wakati huoni?
Ndo kama hivi kwa mfano nikibonyeza hapa
Nani alikuelekeza kwamba nyota iko hapa, sehemu ya kuwashia iko hapa?
Kwa mfano hapa nilikuwa nimebonyeza reli ili kufunga. Fanya namna hii. Yani sasa yani hapa hata kama nipo huku, yani tunaona kwa mfano hapa nikibonyeza naona mfano wewe namba yako niambie au niambie nikuandikie jina gani kwa mfano.
Unaona kabisa hapa kinachoendelea. Unahisi Basi niandikie Udambwi.
Haya. Nakuandikia hapa U Da Mbui. Sio kama hivi.
Hujakosea.
Ndo kama hivi Udambwi.
Unaweza sana, ni uwezo mkubwa huo, si ndio?
Naona.
I say.
Na kwa hiyo mimi ninachowaambia na nitawaonesha kitu nilicho nacho. Mwisho wa siku naombeni tu mnisupport.
Nashukuru sana Bwana Meshaki Maziku, ni shabiki ndakindaki huyo wa timu ya Young Africans ambaye alitembea kwa mguu kutoka hapa jijini Mwanza mpaka Dar es Salaam siku 36. Tarehe 29 ya mwezi wa sita safari yake ilianza, lakini tarehe 3 ya mwezi wa 8 tayari alikuwa pale makao makuu ya Young Africans jijini Dar es Salaam, na alienda kwa mguu nyuma, geuka wa mwisho na kuwa wa kwanza, akarudi na chopa ambalo lilifly kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule Dar es Salaam mpaka uwanja wa hapa jijini Mwanza wilayani Ilemela kule, na kuweza kufika hapa jijini Mwanza. Safari yake itaanza mapema sana kuelekea Kahama ambako ndo makao yake yaliko na familia yake ilipo. Unaweza pia kumsaidia vitu mbalimbali ambavyo ameviomba hapo na namba yake ya simu ambayo ameitaja. Mimi naitwa Vincent Mganyizi, hii ni Udambwi Media na Jumo Online TV. Sasa tunakwenda kuendelea na kuangalia uwezo mkubwa alokuwa nao shabiki bwana Meshaki Maziku wa ndakindaki wa Yanga. Asante.